Zabi, mbona leo umenuna sana shoga?
Simu hajapata.
Basi sawa, takuletea. Tatizo nini mama? Zaidi atakuwa mletee simu mtoto Zaidi. Kanuna.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti na kuwaleta hapa ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Leo hii tumekuja nyumbani kwa kina Zabibu as usually. Zabibu leo tumemkuta bwana, si ndio eh? Ehe, leo Zabibu yupo. Kwa hiyo tulipofika hapa pia tumemkuta na mama Zabibu, si ndio? Lakini pia tumekutana na fundi wetu ambaye yeye alikuwa anashughulika na masuala ya milango na madirisha. Kwa hiyo leo hii ametuletea milango yetu mitatu. Hii hapa ni milango migumu kabisa, mizuri, mbao nzito kabisa. Yaani huu mlango huu anaweza akachukua mama Zabibu pamoja na mtoto wake na wasibebe. Tena hata kuutikisa, si ndio?
Ndio.
Hatari. Kwa hiyo leo hii tunataka tuweke wazi kwamba tayari tushakabidhiwa milango mitatu, kuna moja, mbili, tatu ambaye ni ya nje na chumbani. Chumbani kuna milango miwili, lakini pia hapa mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inabakia madirisha, na fundi kidogo aliishiwa na masuala ya mikwanja pesa, si ndio? Ili mradi aendelee na kazi. Kwa hiyo tutalimaliza mimi na yeye, lakini ili mradi aendelee na kazi haraka, na baada ya hapo basi tufuatie hatua mwisho ambayo ni kupiga lipu hii nyumba na kuweka sakafu chini, basi hawa ndugu wahamie, kwa sababu pia washakaa muda mrefu sana. Fundi, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema tu.
Mpaka sasa hivi hapo mtengenezea milango mitatu na imekamilika.
Milango imekamilika mitatu.
Nilikuwa na wasiwasi nikihisi kwamba labda mbao zitakuwa nzito.
Hapana.
Ziko fresh nimeziona.
Mbao ziko vizuri eh.
Mti gani huu?
Huu ni mlingoti.
Mlingoti. Kwa wanaojua nadhani wanaelewa, si ndio?
Unaelewa eh.
Kwa hiyo hapa imebakia nini, rangi au?
Hapa bado rangi na bado kufunga vitasa.
Okay, na hivi vitasa unavifunga baada ya kuweka mlango ukiwa umeshasimama.
Baada ya kusimama hapa kuning'iniza tunafunga vitasa.
Na kuhusiana na madirisha?
Madirisha ndio bado kila kitu hapo juu.
Aha. Madirisha sasa tukikukamilishia lako leo hii tutayapata siku gani?
Baada ya siku tatu.
Kuanzia leo au kuanzia kesho?
Kuanzia kesho.
Okay, sawa, hamna shaka. Sisi tunasubiria bwana, si ndio? Tumeona kwenye milango. Na milango unatokea wewe au mafundi wale wengine wa ujenzi?
Milango anakuja kupachika mfundi ujenzi kwa sababu mimi kazi yangu ni seremala tu.
Ukikutana nao basi waambie waje hapa, si ndio? Alafu wanipigie simu kupitia huyo mama.
Sawa, nitawaambia.
Lakini pia na namba yangu wanawaambia wanipigie simu.
Sawa, nitawaambia.
Si ndio? Sisi tunashukuru. Sasa tutakachofanya fundi, imebakia shilingi ngapi? Ilikuwa 650,000. Eti ilikuwa shilingi ngapi Fabi?
Baki 360,000.
Ilikuwa 360,000, 350,000.
360,000 kila moja ilikuwa 60,000 chofanya. Hata 60 mara 5 shedi.
Sio bwana.
Ongea wewe.
Ilikuwa tulimaliza ilikuwa 350,000 ndio uliokuwa unatudai na nimeandika.
Ndio. Haina shida.
Umekubali ukakataa?
Ni sawa, nikae ni tano sawa, nimeelewa, nipiga hesabu ya sita ni sawa, nilikosea kidogo. Ni sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuko sahihi.
Mko sahihi.
Aya sawa. Mama wewe. Basi fundi, wewe relax itakuwa.
Na fundi kasema neno moja kwamba wewe umtafute wewe, sio akutafute yeye.
Yupi huyo?
Huyu fundi anayejenga hapa.
Sasa mimi nimtafute yeye, si ndio mwenye shida na hela.
Jibu nilopata kwa fundi mwenzio ya asubuhi na kasema yani yeye umtafute wewe, sio yeye akutafute wewe.
Kwa sababu gani? Sasa mimi si ndo nampa ajira.
Ndio sielewi kwa sababu sielewi, kwa sababu ndio maana nakwambia yani kuna upinzani kidogo.
Bosi anatafutwa.
Maana simuelewi. Kwa ndio maana kaka juzi kaniuliza mbona vipi, kwa sababu jana nimemtafuta leo asubuhi na mwana anajenga hapo, nikamwambia vipi? Akasema yani kama vipi yeye ndo anitafute mimi. Kwa hiyo yeye ndo mtafute, jibu lilotoka.
Yaani mimi ndo nimtafute yeye. Basi au ndo kitaalamu sisi tunaita maskini jeuri. Unakubali unakataa?
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo hivyo.
Mimi niseme kitu kimoja, hakuna sababu ya kuweza kumpigia fundi kwa sababu mafundi wako wengi, si ndio?
Ndio haina haja. Wafundi wako wengi.
Ikiwa mtu anataka si tumpigie alafu si ndo tunaompa ajira inakuwa haileti maana, si ndio fundi?
Kwa sababu kauli sijaipenda, akasema inabidi nimwambie kaka hivi na hivi, kwa sababu akasema wao paka mimi wao wanitafute mimi.
Ni kweli.
Sasa nikasema mtu anakupa ajira afu yeye ndo akutafute. Kwa hiyo mimi kaona jambo bora nilifanyie kazi, siwezi kuwa na kitu rohoni.
Mpaka sasa hivi hapo ushatafuta mafundi wengine?
Fundi wapo wengi sana hapa mtaani, na mwingine namba zake ninazo hapa, na mwingine yuko pale jirani.
Hasa inabidi, si ndio? Sasa ili mambo yakae sawa naende vile ambavyo tunahitaji, sawa? Sisi tutakuwa na mifuko michache michache hivyo hivyo, tusije kaleta mengi afu yakazidi au yakapungua.
Ndio maana hivyo.
It's better Kwa sababu uko hapa nyumbani utaona wa kwanza unachanganywa, wa pili unachanganywa mpaka utakapoisha, si ndio?
Ndio. Sawa.
Baada ya hapo kama itapungua tunaongeza tena mpaka pale patakapomalizika lipo.
Sawa.
Ingawa watu wengine pia walitoa wazi kwamba piga hadi nje sijui na nini na nini, ila kwa sababu si nataka mwai kuingia hapa kutokana na mnapokaa sio pazuri, basi sisi tutaanza kumaliza ndani chini na juu.
Ndio.
Sasa waambie wale mafundi ambao wao wengine wanawasemea waje, wakishakuja tuje tuongee nao, tukishaongea nao halafu waanze kazi, si ndio?
Sawa.
Lakini brother hapa mimi nimekubali amefanya kazi nzuri, milango strong iko vizuri kabisa hii hapa. Imebakia tu ni kuweka, tunaishape vizuri hapo. Baada ya hapo na nadhani hao sasa ndio watakie kuja kuweka na hizi.
Ndio.
Si ndio? Ili mradi mambo yaishe, sababu nyumba imeshakamilika. Huku mwishoni tukianza kusema tena wabembeleza tena tuanze kupigia simu inakuwa
Hamna, haipendezi.
kwa sababu bwana riziki inatafutwa, usitaki uletewe.
Yani useme kitu unapopata hapa ndo pale pale. Kwa hiyo mtu kama kakuita bora uende, kama hutaki basi. Hamna kubembelezana. Ndio.
Na labda fundi wewe relax, kakae tu pale kwa sababu tushamalizana. Mimi sasa hivi naanza kuzungumza na huyu mama na nataka nijue leo umefunga?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani nishaanza dawa.
Dawa nini?
Na afu bado dawa moja sijapata bado.
Unauma nini?
TI.
Ukweli? Unajua mama mimi simwamini amini huyu.
Wewe lete vyeti. Mfuko wa kaki lete.
Eh?
Uthibitishe upo.
Sasa wewe ngoja. Fabi, nataka kesho tuje tumchukue huyu tumpeleke hospitalini.
Lete mfuko lete.
Sawa? Tukishampeleka hospitalini akafanyiwa vipimo vyote. Akishafanyiwa ajue, kwa sababu toka nimeanza kumfahamu kila siku anaumwaga UTI tu. UTI, UTI, UTI.
Ngoja vipimo vinakuja.
Wamefanyia wapi?
Yaani kila kitu imeenda nani hapa. Huku shuna hospitali hapa ya nini? Malawi.
Wakakufanyia vipimo gani, vipimo gani, vipimo gani?
Yaani nimechukua kipimo cha hapa nikapima kipimo cha mkojo.
Basi. Wamekwambia hauna tatizo la aina yoyote.
Yaani hapo kilichotokea tu ya UTI tu. Kwa hiyo hapa ni ndio hivyo vyetu anavyoangalia kwenye mfuko wa karatasi. Ngoja niulete mfuko wa karatasi.
Haya, sawa. Mtazamaji, kama kawaida, nadhani tumeshakuambia vitu vingi juu ya kile ambacho kinaendelea. Baada ya kumaliza nyumba yote, tunaweka milango na madirisha, lakini kwa sasa hivi tumeletewa milango mitatu ambayo imekamilika. Nadhani baada ya kesho, kesho kutwa mtondogoo tayari tutakuwa tushaletewa na madirisha ambayo yakishakamilika, wakati huo mafundi watakuwa washaanza kufanya kazi upande wa pili, hususan kwenye kupiga lipu, kuweka hapa sakafu na mazingira mengine kukaa sawa. Lakini pia nimemwona Zabibu hapa, labda tumsalimie tujue maendeleo yake na kila kitu ambacho kinaendelea. Zabibu Star. Zabibu Star. Mambo vipi Zabibu Star? Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mwanao yuko wapi?
Hajambo. Kuna mtu kamchukua kaenda naye Tandika.
Umenipa sana kula nini wewe?
Hmm?
Umenipa sana.
Hamna.
Na karangi kameshaanza kuja maskini.
Kawaida.
Zabibu. Mwanao umesema yuko wapi?
Kaenda Tandika.
Tandika kwa nani?
Jirani yangu kamchukua kaenda naye Tandika.
Jirani wa wapi hapa?
Eh?
Wa wapi jirani? Ameendelea kufanyaje sasa?
Sikaenda naye kaambia mlete niende naye Tandika.
Okay. Na juzi nilikuja sikukuta ulienda
Juzi nenda kumnini yule kitambaa chake.
mtoto. Aidi itakuwaje sasa?
Kawaida tu.
Haieleweki wala nini? Au nenda zako kula bata keko. Utakopa hapa hapa. Kwa ulienda na mama hospitalini au yeye ndo alienda peke yake?
Ah, muda wote tuko tunalinda hapa.
Watu wanakuwa wanaingia?
Eh.
Sawa sawa. Haya. Hii hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hii hapa Mwantumu Abdalla, si ndio? Gharama za huduma zilizotolewa. Sasa hapa mbona hapa masuala mbona natakiwa jiangalie dokta hapa. Hivi vitu maandishi mbona kama sioni vizuri. Yombo Vituka Health Center. Kumbe umefanyia vipimo Yombo hapa hapa. Wewe ndio uliochagulia vipimo au
Wewe ndio umenipima mimi?
history, symptoms, diagnosis. Wewe uliambiwa unajisikiaje?
Nimeona najisikia homa tu. Wakaniambia basi ufanye vipimo. Ndio nikapelekwa maabara, nikatolewa nikafanya check up.
Kwa hiyo hapo walitoa damu kwa ajili ya nini na nini usema?
Yaani kuangalia hali yangu ya afya yangu naumwa kitu gani.
Na wewe hawajakwambia wamekupima nini na nini?
Yaani nimepima mkojo na damu.
Kwenye damu sasa umepima nini? Typhoid, malaria au kitu gani?
Yaani kwa nimeangalia typhoid lakini kuonekana na UTI. Kwa hiyo vidonge dawa nilizoanza hizi hapa nilizotumia Hapana, sio panado.
Hizi Panadol hizi zinauzwa hizi. Hizi Panadol.
Sio panado.
Bana. Sio.
Kama vipi twende kwa dokta pale akusomee juu yeye anajua nini.
Sio. 2 mara 3. Bwana imeandikwa nini? Hii imeandikwaje ni pana si nini?
Hapana. Hivi viatu yai.
Ah, UTI. Ah, hatari sana. Sawa, sasa na mimi nikishatulia kama ambavyo nimesema, nadhani kesho nikishakuja tunaenda wote, au sio? Tukaangalia, sisi hatutaki kuona unaumwa bwana. Tunataka kuona ukiwa mzima, maana kila siku zinavyozidi kuongezeka nazidi kuona unadhoofika, si ndio? Yaani hata pale pale ulipokuja pale, nilipokuwa nimesimama pale nishakusahau.
Wapi?
Pale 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 ambapo ulikuwa tuko kwa fundi kwenye milango. Nishakusahau. Au ukimwangalia mama yako, uone kama anazidi kudhoofika. Uona unapenda akiwa hivyo? Hujawahi kukata siku moja umwambie mama mbona unaisha sana?
Siku nyingi tu.
Ushamwambia? Ulimwambiaje?
Si tunamuona anavyoumwa.
Wewe mara nyingi tupe historia ya mama yako. Mara nyingi unamwonaga anakuwa anasumbuliwa na vitu gani? Ile umuhimu yake ya kila siku kila mara.
Mguu
Mguu unakuwa mfanyaje? Umeshtuka, umeteguka, unauma ndani tu.
unamuuma. Kuna siku alitumbua kipele, kutumbua ndo mguu wote ukawa unamuuma, kana anatembelea gongo.
Na kuhusiana na kudhoofika hivyo, ushakumwambia mama mbona unaisha sana, unakonda sana? Haujawahi hata siku moja. Kwa nini sasa? Au unapenda mama yako kumuona akiwa hivyo? Haupendi? Sasa msisitize basi, mwambie mama unadhoofika. Maana hata watu wanavyokutazamaga kila siku kwenye kamera zetu hapa wanakuona unazidi kuisha. Sawa. Kesho nitakuja, sawa. Nikishakuja tutaenda hospitalini, sawa. Tunataka sisi upone bwana. Tunataka upate afya, tunataka uimarike kiafya, uwe vizuri, si ndio?
Ndio.
Wewe endelea kujiamini hivyo hivyo tu, lakini lengo letu sisi ukae sawa. Yaani sio eti tunahangaika kupambana huku na kule huku na kule, alafu mwisho wa siku unakuja kushangaa tu kashaenda na baba na kuna matanga huku. Si hicho kitu hatukitaki, sawa? Naweza bibu, msisitize mama yako bana, mama fanya vipimo, halafu kama hali ale vizuri, si ndio? Ehe.
Yaani kula ndo ilichangia sana, kuna vile kufunga ndo kula ni
Wewe umeanza kudhoofika kabla ya kufunga.
mimi ndo mwili wangu sana hivi kuja kuumwa na ile kufunga ndo yote ile nayo imechangia. Kweli.
Kwa hiyo maana yake hapa dawa umeanza lini kuzinywa hizo?
Mimi dawa nimeanza juzi kwa sababu mpaka sasa hivi hapa, yani nimeenda pale siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 ndo nimeenda jioni. Kwa hiyo hapa baada ya dawa moja hii ndo sijapata.
Na kuhusiana na kwa nini?
Ni sina pesa kwa sababu dawa nimeuliza hapo dukani ameniambia 5,000.
Dawa moja hizo shilingi ngapi? Saa 5,000 mwanao anashinda stendi, anashinda kukupa 5,000.
Yani yeye sasa hivi bodaboda yeye hana, kwa kusema kweli kwenye bodaboda lao amechukua nampa tu mara moja.
Ndio hivyo kiume unakaza, usitegemee njia moja. Mbona sisi tumeisha maisha mtaani? Unanisimulia vitu ambavyo mwenyewe ushaviishi.
Najua. Najua.
Yaani maisha yalivyo ni kwamba mwanao usimridhishe kwenye kitu kicho cho kimoja. Kama bodaboda hana nitakuwa jiongeze. Mtaani akienda tandika pale, watu wanabeba magunia pale au uone kwenye michele pale.
Naona.
Watu wanaita wateja wakanunue vyakula pale, wewe uone.
Naona.
Watu wanauza masendo, vitu vingi kibao, uone hapo. Na mlipokaa hapa ni dakika 2 tu, hatumii nauli yoyote. Sasa unasemaje bodaboda hakuna? Kwani lazima bodaboda? Mwamshe mwanao, mwambie aache uzembe, akizingua piga makofi ya shingo. Anakaa sawa na atafanya kila kitu, sawa?
Sawa.
Haya, mimi nakupa 10,000 yangu hii hapa, sijui ninayo. Utakuwa nayo kweli? Nakupa 10,000 ukanunue na hizo dawa hizo, sawa?
Ndio.
Useme 10,000 5,000.
5,000.
Kwa hiyo nikupe 5,000. Nakupa tena 10,000 hata mkipata hata nani.
Asante. Asante.
Haya. Hasa cha kufanya kitu kimoja. Huyu mwanao vipi? Mbona simuelewelewi? Yupo kweli au hayupo?
Huyu yupo.
Azuri zuri siku hizi.
Si unaona umemkuta katulia.
Ah, mbona juzi nilikuja sijamkuta.
Juzi nilikwambia alitoka mara moja.
Anatokaga tu mara moja, afu akitoka jumla.
Kwa sasa hivi katulia toka ulivyomuelimisha, inabidi elimu yako iongezeke.
Nasikia katulia kwa sababu nataka nimuoe mimi.
Ndio hivyo alivyosikia hapa awe mke wa pili.
Hatari, nigie 5. Nigie 5 hiyo. Ni eh?
Mmeniambia mnaletea simu.
Tatizo ni kwamba tunapokujaga sisi, labda mfano sasa hivi tuko hapo kati, tukakumbuka kuja. Sasa tumekuja huko wakati huo hatujanunua. Hilo ndo tatizo. Na kumbe ndio hiyo sababu, hiyo ndio umechukia. Haya, sasa swali. Siku ya kwanza, yani ukishakabidhiwa tu simu siku ya kwanza utampigia nani?
Siku ya kwanza Asi mpaka nipigiwe.
Unapigiwa na nani sasa?
Eh?
Watu watakuwa na namba zako?
Sio akiniomba naagea.
Hatari. Kutana na mtu tukakuomba nini unampa namba? Ile anakupigia. Au unawapa mashoga zako wale? Wakeko namba gani?
Naangalia na watu wenyewe.
Sawa, sasa sisi tutakuletea usijali, sawa? Haya, mtazamaji, kama ambavyo umesikia, tulikuwa tunajaribu kutetateta kidogo na hii familia kuweza kujua baadhi ya vitu vinavyohusiana na maisha yao kwa ujumla. Kwa sasa hivi Zabibu yupo nyumbani, lakini pia na hao wengine wote wako pamoja. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na fundi tumalizane naye. Baada ya hapo kazi iendelee, na ikiwezekana kesho, si ndio, tutakuja tena ili tuje tuone kama kuna mafundi yanaendelea na kazi au vipi. Hicho ndicho ambacho nakiona cha msingi zaidi. Kwa hiyo kwa ripoti ya leo tayari milango ishaletwa mitatu, imebakia madirisha matatu, lakini pia tunaenda hatua za mwisho za kwenda kumalizia kwenye upande wa lipu chini juu nyumba nzima. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.